Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya Yesu. Haleluya. Niko na dakika chache ya kusoma neno la Mungu, lakini mwache niseme asante. Asante kwa Mungu. Mungu ambaye habadiliki. Mungu ambaye yeye yule jana, leo, kesho, kesho yake, mwezi huu, mwezi kesho. Haleluya. Mwaka huu, milele na milele, yeye ni Mungu. Najua vile uliexperimente matendo yake 2020, utaiexperimente zaidi sana tena 2021. Kama vile nilisema juzi, kama niko na maneno mengi iko na fulumia ndani yangu, na sitaisema yote leo. Nina neno ndogo tu ambalo linafunga maabudu yetu. Nimelisoma katika vitabu viwili. Kwanza tutasoma Mezali 29 na mstari wake wa 18. Mezali 29 na mstari wake wa 18.
Neno la Mungu linasema Mezali 29:18. Pahali pasipokuwa maono watu wanaacha kujizuia, lakini yeye anayeshika sheria ni mwenye furaha. Amen.
Tusimame tena tusome, utasoma tena.
Pahali pasipo maono
Pahali pasipo maono
watu wanaacha kujizuia,
watu wanaacha kujizuia,
lakini yeye anayeshika sheria
lakini yeye anayeshika sheria ni mwenye furaha.
ni mwenye furaha. Amen.
Amen. Ndio. Soma Habakuki. Habakuki 2:1-3. Habakuki 2:1-3.
Habakuki 2:1-3. Nitasimama katika zamu yangu
Nitasimama katika zamu yangu
na kujiweka juu ya mnara
na kujiweka juu ya mnara,
na kuangalia ili nione ambalo ataniambia
na niangalie nione lile ambalo ataniambia,
na ambalo nitajibu kwa maneno ya manunguniko yangu.
na yale nitajibu kwa maneno ya manunguniko yangu.
Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema, andika maono
andika maono na kuyafanya kuwa wazi juu ya mbao za mawe,
na uyafanye kuwa wazi juu ya mbao za mawe,
ili yeye asomaye anayoyasoma apate kupiga mbiu.
ili anayeyasoma apate kupiga mbio.
3. Maana maono haya ni kwa wakati ulioamuriwa.
Maono haya ni kwa wakati
Amen.
ulioamriwa,
Na inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake.
na inafanya haraka ili ifikirie mwisho wake. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ka. Nina moyo wa shukurani kwa Mungu kwa jinsi alichunga Wakristo wote wa Gilgali. Nina moyo wa shukurani kwa Mungu kwa sababu anaonekana kila leo katika maisha yetu. Nina moyo wa shukurani kwa Mungu Kwa sababu sote tungali katika imani. Wako wengi ambao waliacha imani kwa mwaka wa 2020, wengi, lakini wewe na mimi Mungu ametupa ile neema ya kuendelea na kusimama ndani yake. Jina lake libarikiwe sana. Ninashukuru Mungu sababu Mungu alisikia maombi yenu na akajibu kila mmoja kulingana na vile alivyomuomba. Amen. Amen. Ninashukuru Mungu sababu Mungu alifanya mambo ya ajabu. Mungu ambaye anakaa mbinguni, kule ndiko anakaa, lakini jicho lake liko linatuona, anatuona sisi wote hapa. Jina lake libarikiwe. Vile tunaketi humu, Mungu anatujua, anajua kila mmoja wetu na jina lake anajua. Ninayo shukurani kubwa kwa Mungu, kubwa sana, na sijue nitaweza kuilinganisha na nini, kwa sababu huyu Mungu ambaye tunayemuita usiku na mchana haiko Mungu wa mali, hapana. Haiko Mungu wa mawe, hapana. Haiko Mungu nyama, hapana. Ng'ombe, hapana. Ni Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na iko juu. Na waimbaji wanatuambia vile alivyo juu, na ndio vile nini yake iko, akili yake iko juu. Akili ya Mungu iko juu. Sikia nikwambie, nasikia kwamba tuko katika singa moja. Wakati tuko tunaingia katika maabudu, sauti ilifika ndani yangu na niambia, utakaposimama hapa imbisha wimbo, na ile wimbo Elohim Adonai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu apewe heshima. Mungu Baba, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo Mwana na Roho Mtakatifu wako hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wanajidhihirisha katikati yetu, wanaonekana kati yetu, sababu ni watakatifu. Halafu kwa sababu tuko katika singa moja, kumbe na mwenzetu naye Mungu amemfunulia hivi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Shukurani kubwa ninayo. Nilikuwa ninalia madhabahu hapa, niliwaambia hayo juzi, haiko bongo na haiko dhiaka. Tulienda na mwenzetu Mumaki, tulikuwa naye Mumaki bila nini, bila sanfra. Niambie, mjamajine mchungaji atoke hapa Gilgali bila sanfra, anaambia mwenzake aseme twende Mumaki. Mwenzetu aliwaza labda pastor iko na franka, sikukuwa na kitu. Kamwambia twende. Mroho yangu niko nasema ninaenda kule kwa imani. Tukaenda naye Mumaki. Twende tafuta nini? Twende tafuta bafli ya retour. Haiko vile? Bafli ya nini? Ya retour. Tukafika mule tukaanza kuuliza mabei. Wakatuambia kila bei yote yenye iko hapo. Kagusa mfuko hamna kitu. Hakuna kitu. Kaona naye anagusa mfuko. Nikawaza sasa yeye labda Mungu alimpatia kitu, hakuna kitu. Kisha nikamwambia twende. Tukatoka. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba Mungu tunaye ni Mungu ambaye anatumika katika majira. C'est le Dieu qui travaille dans la saison. Wafransa wanaisema anatumika mu majira, dans la saison. Haiko jo hii. Haleluya. Nasema nini?
Nasema nini? Njoo hii. Njoo hii. Usiseme njoo ile, hapana. Sema njoo hii. Haiko retour ile. Haleluya. Sitawaambia iliuza ngapi, lakini njoo ile. Chapia Yesu makofi makubwa. Saa ilifika humu, sauti ya Mungu ikafika haraka. Kama sauti ya Mungu inafika kwako haraka, hapana kuizuia. Tenda vile sauti ya Mungu inakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kasema, kwa nini mtabakiana tena ile madhabahu? Mnaiona tena humu? Eske mnaiona humu? Sababu Mungu alisema iondoke na ikaondoka. Haleluya! Na ikaenda nafasi nyingine ambako itafanya kazi ya Mungu kwa muda huu, na muda utakapofika kule kule nako itaondoka. Haleluya! Na itaenda nafasi zingine. Ni kusema ya kwamba kuna kitu Mungu analenga hapa Gilgali, na kile Mungu analenga hapa kitatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema sitakuwa mrefu. Biblia inasema pale kwa Mithali, Proverbe 29:18, inasema quand il n'y a plus de révélation divine. Unaweza kutafsiri? Kamata nani tafsiri? Haleluya. Leo nitasema Kifaransa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Proverbe 29:18
Mezali 29 mstari wa 18
inasema hivi.
Inasema hivi.
Ungesema Francais. Tunatajifunza.
Ndio.
Mezali 29:18.